I think this is the worst mistake a single lady can ever do, especially with kids, especially with girl kids. Huyu dem alileta na juu na hazi yake, wakarushiana mkono. Mwenye makosa mara nyingi, of course, somehow, I don't know, but mara nyingi venye mi hupewa story, mara nyingi unapata mwenye makosa alikuwa ni mwanaume. Hey, wanaume sijui saa zingine si uwekelewa ama ni nini, lakini men, mara nyingi nikipigiwa story wanaume ndio wana makosa. But mwanaume aliblunder, dem akashindwa na kuishi na huyu mwanaume. Mwanaume akaenda zake, dem akaenda zake. Mwanaume analipa child support bila shida, anang'ang'ana nayo, lakini mrembo somehow alibaki akiwa a little bit imbalanced. Blunder ya kwanza alimake, alipata boyfriend immediately after ameachana na hazi. Dem ndio alibaki na watoto. Watoto ni kadem kamoja ka around 7 years old na kengine ka around 15 years old. Boyfriend wa kwanza alikama, hakukaa sana, waligongana gongana kidogo. Dem akaona ai, huyu boyfriend kwanza anakuja tu kushinda shinda hapa, hacontribute, noma. Kukakaa kidogo akapatana na mwingine. This time this guy was older, alikuwa nakaa gentlemanish kabisa, alikuwa na pesa yake mzuri na alikuwa nampenda, alikuwa yani amemshow upendo. Walianza kudate na after a while akaintroduce huyu jamaa kwa madota wake wawili. Wakakakaa, wakaenda madate kadhaa kujuana na madota wawili. Jamaa alikuwa mfriendly sana, but as they kept on knowing each other, as they kept on living ile kupatana patana, bado huyu mzee haja move in ama pia bibi haja move in kwa mzee, bado ni ile dating dating. Ikafika mahali ni kama hey, huyu mzee ako very friendly extremely, mshaiona kitu iko too good to be real. Ako very loving to huyu dem wake na extremely loving to the young girls, extremely loving. Magift zinaingia, ikaa ni Valentines wote wananunuliwa maua, hata huyo mdogo. Kama ni nini, kama ni holiday fulani, gifts, gifts. Kama ni kwenda places kukula out, kawaida every week. Wasichana walikuwa in love na huyu mzee kabisa. Huyu mzee wasichana wakikuwa na any stress, ako hapo, ako hapo mtu wangu. Hey, sema a perfect dad has come from nowhere. Shule mademu akitaka mama kam shule, ndio huyo mama amekam na huyu jamaa. Jamaa aliingia kwa life ya hao watoto almost 100% na bado hawajaoana. Haya, kabla hata hiyo waoane, ndio hao wameamua to move in pamoja. Well, guess ni nani wali move in? Ni mama na wasichana wawili. Wakatoka kwao waka move in kwa mzee. Huyu mwanaume siwezi sema exactly ni wa wapi ama ni nani, juu hii story ni sensitive. Sitaki mtu yeyote ashikanishe waya ajue ni nani, sio poa. Ehe, wakamove kwa huyu mwanaume, nyumba maridadi, nyumba mzuri, smart, clean. Kwa dem, hawa wasichana walikuwa na share bedroom yao. Kwa huyu mzee, kila mtu na bedroom yake. Nyumba ya dem wakaamua wacha ikuwe BNB juu ilikuwa nyumba ya kununua, na ikaanza kuingiza kakitu. Wakamove kwa mzee, wakakaa hapo 3 months, 4 months. Huyu mzee ameingiza demu wa 15 years old box na material mbaya, to a point whereby saa zingine huyu madam mwenye sasa Demu ya huyu mama wasichana. Yeah, nakuta saa zingine kasichana kamekalia sasa baba yake, I guess stepfather, ndio hajaoana but sasa ni ka stepfather, wanaishi pamoja, amemkalia hapa. Msichana akashindwa, okay, ni weird lakini hawa wanapendana na huyu ni father figure. Father figure, my friend. Kaendelea hivyo. Hey, ndio down the line life kuendaenda, aka kasichana kadogo ka 7-8 years siku moja kakaambia mama yake, "Ai mami, I don't like the way," wameanza kumuita dad, "I don't like the way dad is sometimes just touching me." Ai, madam alikuwa ashaingia box ya huyu mzee, alikuwa ashaona huyu mzee he's too loving and he gets to be touchy even kwa huyu saa bibi yake. Naona akaambia daughter, "No, no, no, it's because he's like your dad. He loves you guys. Even me, he touches me a lot. And you see, sometimes I find your sister sitting on him." Ai, ndio nikashindwa, ai, huyu mama alibebwa na mapenzi that much, hakuweza kufigure out that hii ni red flag fulani. Wakaendelea, wakaendelea. Hey, ikafika mahali kasichana ka 15 sa kamegonga 16, wameishiishi, amegonga 16, kugonga 16. Hey, huyu mama anaona ala, wameanza kuwa too close. Anakuta huko mzee ndio anasaidia msichana na mahomework, but saa zingine wameenda madrive, wameenda mawalk, wameenda ai, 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 ai. Unapata wanashinda pamoja so much. Na aka kadem kayoung kameanza kuwa too quiet quiet, kako ma 8 9 years at this point, kameanza kuwa quiet na kanajieka peke yake. Nikaa kamenotice kitu, nikaa kamenotice kitu, lakini nakumbuka nikaa madhake alimshut off. Hey, until siku moja huyu madam anakuta daughter wake wa 16 year old wamelala kwa couch in a funny way. Ndi jamaa amelala kwa couch hivi, alafu daughter amemlalia, alafu daughter dress yake imeinuka mpaka huku. Hey! Huyu madam ndio akaanza kushuku, akaanza kufikiria hapa kunaendaje. Akauliza mzee, baadaye, ni aje venye niliona venye mmekaa hivyo inakaa indecent. Mzee anasema, "What? What do you mean? No, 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 don't even think about that. There is nothing. Come on. Will you even think about that? About me, honey?" Ah, mzee alijifanya innocent kabisa kabisa kabisa. Ai, hii kitu imeendelea. Akasema haizulu, but kutoka siku hiyo somehow huyu madam hakuwaiona daughter yake wakiwa tena close sana na huyu mzee, juu schedule zao zilikuwa different. Madam alikuwa nurse, huyu mzee anafanya 9 to 5. Madam ako mashift hizi za kawaida za 8, 9, 7 to 3, 3 to 11 na zingine ma night shift. So hana na life iko busy. Kadaughter aka kadogo kaliamua kujipatianga shughuli, kanaishi maisha yake vizuri, kanaishi na sis vizuri. Pia aka kadaughter kadogo hakaonagi anything funny sana, juu if there is anything that's happening between huyu mzee na huyu demu wa 16, lazima wanaficha aka kadogo, unaniget? Juu najua aliuliza siku moja, mbona dad ni kama ako too close, ako too close na mimi? Yeah. Nika huyu mzee alikuwa pia a little touchy na aka kadem ka 9 years, lakini mama akam shut off. Ah, life ikaendelea. Kadem kamegonga 17.
Kwenda kuingia huko ma 17, 17 and a half, life imeendelea as normal. Hey, dem akaanza kuwa too close, akaacha hata kuficha, mpaka huyo saa mzee anaanza kuwa uncomfortable. Anakuja anashika huyu baba yake apparently kwa shingo, wanaketi naye anamrukia. Saa zingine wakipatana anamkiss, ni kaa wana kiss almost ile peck, lakini si ile deep kissing, peck ya lips. Madhe anaanza kushindwa tena, kunaenda aje hii kitu, hii tabia ilikuwa imeenda, kulienda aje hii? Kumbe hii tabia ilikuwa tu imewekwa chini ya maji. My friend, eventually huyu dem alipatanga ball. Kaambia mamake amepata ball na nani? Ah, na boy fulani nje. Ai, boy fulani nje tena? Mgani? Uko na boyfriend nje? Eh, niko na boyfriend nje. Ni nani? Nataka kujua ni nani. Ikakuwa ni kesi. Akajaribu kusema boyfriend fulani yake ako shule nini. Kijana shule kuapproachiwa. Akasema mi sijai lala na huyu dem. Sijai lala na huyu dem. My friends, ilibidi mwenye anashukiwa ni baba yao, stepdad. Na hivyo ndio stepdad aliingia jela, watu wangu. Ilipatikana, yeye mwenyewe aliconfess. Dem akaconfess amekuwa akilala na huyu mzee for almost 3 years. Kutoka kuwe 15. Wamekuwa wakilala pamoja. Watu wangu, noma. Hii ni story nimepewa. Like, hii ni story ya ukweli, inakaa tu story moja ikai. Hizi vitu ati zinahappenia Wakenya, hii Amerika. Na hatujui. Hey, ni venye hii story ni kaa iliwekwa chini ya maji. Jamaa aliingia jela, but ikakaa chini ya maji. Hata kama maybe ilileak, haikuenda kwa news or anyone. Jamaa mpaka wa leo ako jela. Na hivyo ndio msichana, bibi huyu mama watoto alijua hauwezi lete tu mwanaume yeyote kwa nyumba ovyo ovyo ka uko single. Kutoka siku hiyo hajai kuwa na mwanaume mwingine. Na akiwa na mwanaume, hakuna mtu anajua. Wanapatania huko nje. Wanafanya kenye wanafanya huko nje. Lakini at any one time hajalete kwa nyumba. Aliletewa granddaughter na apparently husband to be. Ameletewa granddaughter na husband to be. Katoto kako 17. Mwanaume ako jela miaka na miaka. Hii kitu inahappenia Wakenya. Sikujua inaweza happen kitu kaa hii. Mtoto wako anaanza kusiandwa na stepdad. Na anasiandwa, anaingizwa box. Haku ati ile ni kaa rape, although ilitreatiwa kama hivyo na gava, but huyu kadem hata akakuona ubaya, kakasema kalikuwa kanapenda baba yake. Apparently baba yake, stepdad. Dunia ina mambo watu. Hii story hata nimepigiwa, nikashindwa niseme nisiseme. Juu yani inakaa twisted. Yani, hey. Haya. Toto. Most of the time siku hizi wako na budake. Hapo ndio saa budake pia alipata chance ya kuweza kukaaga nao. But a majority time at the end of the day wako na mother. Sijui ataishi aje na daughter yake. Aka kadaughter kadogo mliona kalikuwa kamewarn mama yake. Huyu mzee kidogo ako touchy kwangu. Ndio apology alifanya. Mama alifanya apology to both of them. Kulete mwanaume na kujiingiza kwa mwanaume, kumbe ni criminal. Smooth criminal. A woman married a smooth criminal and this happened.
To her daughter. Hey, hiyo ndio title. Hiyo ndio title. A woman, Kenyan woman in America, moves in with a smooth criminal, and this happened to her daughter. Ah, bas. Ndio hiyo. Ehe, but aliwarniwa na kadaughter kadogo. Watu wangu, msiwahi dharau mtoto mdogo amekuambia kitu na wewe unadharau. Hawa watoto hufikiria. Mtoto wa 9 years ana notice vitu. Mtoto wa 9 years ana notice vitu. Na wanajua vitu. Kwanza hii America, mtoto wa 9 years wanajua vitu. Huyu mtoto lazima alijua mambo ina happen from day one. Alikuwa anajua. Aliripoti aje akasema ameguzwa? Maybe huyu mwanaume alimguza matiti hapa na akanotice ni kitu mbaya, ndio maybe aka keep distance. Huyu dem kutoka mama yake ambrush off, akatoi kalika keep distance, kako quiet, hakana shida na mtu, hakakuwa iguzwa na huyu mzee though, hakakuwa iguzwa anymore. But kadem ketu ka 17 kamepata ball kakiwa 17. Mzee ako karibu 55, lakini mzee amerudi jela. Apparently alikuanga jela, apparently with the same kind of problems. Apparently alikuwa chini ya waba, hata hakuwa akijulikana anaishi hapo, juu huku lazima uregister anywhere. Kaa wewe uko na sexual harassment record, lazima useme kwenye unaishi. Huyu mzeia hakuwa amesema amemove ama anaishi, but anyway, walimove kwake, nyumba kubwa sana. That means maybe hapo kwake alikuwa ameregister, lakini huyu madam hakushughulika kuangalia rekodi ya huyu mzee. Ndio naweza sema pia, single ladies, ukipata mwanaume, hata ladies wa kawaida, si single ladies tu. Nasema single ladies juu hii ni kesi ya single lady akiwa na watoto, but hata ladies wa kawaida, madem, hii America, at least angalia record ya huyo mwanaume. Lipa tu mahali uangalie record. Kuna ma website unaweza lipa uone record ya mwanaume, na uangalie pia kuna free information. Uende kwa county yenyu, records za nini, za county, utajua kama amewahi kuwa arrested, kama yeye ni abuser, kama yeye ni nini, amearrestiwa nini. Utaona record ya mtu vizuri sana. Then ukiona, then uta make decision useme huyu ni msee mpoa ama huyu alimake mistake hapa akiwa 12 years old ama 15 ama 20 years old, basi ako 55. Kutoka 20 inaonekana rekodi yake iko mzuri. But huyu mzee, ayayay, huyu alikuwa na tu criminal record kadhaa. Na he was a very good businessman. That was a difference. He was just rich 'cause he was very smart. No wonder he was so slick. Aliingiza tudem tutatu box. Although ka last born siwezi kasema kaliingizwa box. Aliingiza mama na daughter yake box. Imagine unakula kuku na vifaranga for 3 years, haujajulikana umekula vifaranga. Golly, you gotta be careful out there, ladies. Hey, na nyi wanaume, mnaona repercussions. Kama unachezea tutoto twa wenyewe, ujue ni jela miaka na miaka ukishikwa. Jela miaka na miaka. Huyu sijui atatoka anytime lini. Alifunika katoto ka 16, kutoka akuwe 15, 16, 17, na akakachapisha ball. Golly. Watu wangu, thank you. Mwenye umenipea story, thank you. It's a crazy story. Hey, crazy story. Imeni move. Hiyo ni noma. But shukran, watu wangu. Watu wangu, wenye mnaweza join membership, ingieni membership yangu ya YouTube tafadhali. Alafu, kama uko na namba yenye haianzi na 254, uko outside Kenya, join my, not mine, the Good People Society WhatsApp group. Ehe, link iko hapa kwa description. Join hiyo group if you are in diaspora, na if you're in diaspora na uko na namba ya yenye si 254, hiyo hatukubali.
Hii ni group ya watu wa diaspora. Ndio tujaribu kupangana, tusaidiane hapa na pale kimawazo. Pale kwa groups, we have very good discussions, na watu hukutana wanakuwa marafiki na wanafanya projects pamoja. Na wengine wetu tukirudi Kenya, tutamsaidia tukiwa Kenya, mkiwa in diaspora. Trust is currency. Yes, that's what we sell in that group. Otherwise, nimetoka. Shukran.